Haleluya! Haleluya! Amen. Amen. Basi namkaribisha mchungaji kwa ajili ya neno. Haleluya. Amen. Karibu baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Ametupa neema nyingine kama siku ya leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu. Amen. Kabla sijaendelea sana, ngoja nimuite mama mchungaji aweze kuwasalimia, aseme maneno mawili matatu, kwa sababu tunapokuwa nyumbani kama hivi tunakaa wiki nzima tunawamisi sana. Amen. Kwa hiyo tunapowaona siku ya Jumapili kama hii tunakuwa na furaha sana. Basi mama mchungaji, karibu uweze kulisalimia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Jamani, napenda kuwakaribisha sana katika ibada ya leo. Nawapenda sana.
Amen.
Na Mungu awe pamoja nanyi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu tumpigie makofi mengi mama mchungaji. Kwa hiyo Mungu amempa hekima hiyo kwa sababu anakuwa tuna maneno machache. Kwa hiyo jamani, mjisikie tu vizuri, amewasalimia. Amen.
Amina.
Unaweza kukaa.
Amen.
Basi tunaenda sasa kusoma neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 4 na mstari ule wa 23. Zakayo, tufungulie hapo uweze kutusomea Mithali 4:23.
Nitasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Neno la Bwana linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Amen. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumesoma neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Mithali 4 na mstari wa 23. Biblia inasema, linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Amen.
Amen.
Ana maana gani anaposema linda moyo wako? Kwa sababu moyo wa mwanadamu huwa hauna sipea ya aina yoyote. Amen. Mkono unaweza ukavunjika ukapata sipea ukawekewa ya bandia. Mguu unaweza ukavunjika ukapata sipea ukawekewa ya bandia, lakini moyo wa mwanadamu ukishaharibika hauwezi ukapata sipea mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mwanadamu unapoharibika unaingia dosari. Hata kama ulikuwa mtu unayeheshimika, unaanza kudharauliwa na watu, unaanza kudharauliwa. Lakini unapolinda moyo wako, Mungu anaposhuka na kuhudumia, hata kama watu walikuwa wanakudharau, moyo wako ukiwa salama, hata maisha yako yanakuwa salama. Watu wengi leo wamepoteza vitu vyao vya thamani kwa sababu ya moyo. Unakuta wengine mioyo yao imeharibika, hata kusema matusi kwake ni kawaida. Anapopita mahali anatamka kwenye kinywa chake kilishazoea, anaona ni kawaida tu, kwa sababu moyo ulishaharibika. Ninaona neema ya Mungu iko mahali hapa leo. Nataka tukamwite Mungu ili atengeneze mioyo ya watu, aweze kutengeneza moyo wako. Yesu akishuka anaganga moyo wako, hata kama kulikuwa na magonjwa yanaondoka, hata kama kulikuwa na dosari aina yoyote, yeye anaondoa, anakutengeneza, unakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa namfurahia sana Mungu kwa sababu ana uwezo wa kutengeneza akakufinyanga. Biblia inasema katika kitabu kile cha Yeremia kwamba Yeremia aliambiwa na Mungu, nenda mahali fulani utamkuta mfinyanzi ambaye anafinyanga chombo kilichoharibika. Kwa hiyo unapomkubali Yesu, ana uwezo wa kufinyanga moyo wako, anakuondolea kando kando, anakuondolea madhaifu ya aina yoyote uliyokuwa nayo.
Matokeo ya kwenye kinywa, unaanza kusema maneno mabaya, ila kwako unayaona ni kawaida tu.
Amen.
Basi ni wakati sasa tunapoenda kumuita Mungu mahali hapa. Nataka leo ikawe ni ibada ya tofauti sana, ambayo itakuwa ni ishara ya kukumbukwa na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusimame sasa kanisa, tunapoenda kumuita Mungu, hebu zama rohoni. Hata kama ukiona kuna magonjwa, hebu jiachilia tu, Mungu atayaondoa mwenyewe. Naomba wahudumu mkae sawa, wahudumu mkae sawa, kwa sababu kuna operation inayoenda kutendeka mahali hapa. Kuna operation ya Mungu inaenda kutembea mahali hapa. Wenye magonjwa wataenda kufunguliwa, na vipofu watapata kuona, na wale walioonewa, unakuta wengine hata usiku hawalali, wanalogwa, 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 wengine wanakamatwa, wanaenda kurimishwa na wachawi usiku kucha. Wanapoamka asubuhi wamechoka, wanaanza kujiuliza, kwani nilifanya kazi gani? Kwa sababu hawana maombi na wala hawamjui Mungu. Lakini leo haya yote yanaenda kuondoka mahali hapa.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
damu inanena mema,
Oh, damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Oh, damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Oh, inanena mema.
inanena mema,
Hallelujah.
inanena mema,
Oh, hallelujah. Inanena mema. Damu
inanena. Oh, yaponya magonjwa. Haleluya.
Oh, hallelujah. Yaponya magonjwa. Damu yaponya.
Oh, inanena mema.
Oh, rabashakata, raboshikata,
Riboshaka
karabababababosaka. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu unayeishi na kutawala, ninakuita masaa haya.
Angalia watoto wako waliokusanyika mahali hapa. Ninaita nguvu yako na uweza ukashuke. Ninang'oa na kuharibu mapepo na magonjwa yaliyowakamata, yaliyokamata ndani ya mioyo yao, yaliyoteka ndani ya ufahamu wao. Ninakuita Yesu masaa haya. Baba, dhihirika mahali hapa. Shuka Elishadai, achilia nguvu zako Bwana, achilia nguvu zako Yesu, achilia Bwana, achilia nguvu zako. Ninang'oa roho za mapepo, majini, makata, maimuna, subiani. I command your devil, the mighty name of Jesus. Mahali hapa, oh Yesu Kristo, by power, by force. Ah, Yesu tamalaki mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuita Yesu, nakuita mfalme wa falme, ninakuita Elishadai, ninakuita, ninang'oa roho ya mapepo, ninang'oa, ninang'oa roho ya mapepo, ninang'oa, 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 naachilia moto, naachilia moto, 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 moto kila mahali, moto, fire, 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 oh fire, I command katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto masaa haya, naita moto, naita moto, achilia, achilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, kuanzia unyayo hadi utosi wa miguu. Moto, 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 achilia, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, achia, haya, achia, haya, achia. Wahudumu muwe shapu, haya, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuunguza na kuharibu, ninakuamuru mwachie, ondoka, ondoka, makata maimuna, saa hii mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, kwa maana umefanya ukombozi kwa kijana huyu. Asante mfalme wa falme, kwa maana operation imetembea. Thank you my Lord, thank you my Father, katika jina la Yesu, amen. Asante Yesu. Rabashaka, rabashaka, rabashaka. Piga Yesu makofi. Ishara hizi Yesu asifiwe. Unakuta mtu anateseka na mizigo aliyoibeba ndani ya moyo wake, na ukimpelekea neno la Mungu anakataa, lakini mateso anayoyapitia ni mateso makubwa, na hata ukimwangalia mpaka unamwonea huruma.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Watu hawalali. Unakuta mtu ana pesa zake, ana ghorofa, ana magari, lakini halali kwenye kitanda, analala chini. Lakini ukiwa na pesa alafu ukamkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yako yatakuwa ya furaha, kwa sababu Biblia inasema tutapata hapa duniani mara 100 na kisha uzima wa milele. Haleluya! Hebu mpigie Yesu makofi tena.
Amina.
Nampenda sana huyu Yesu kwa sababu amenibadilisha. Ninazo shuhuda nyingi ambazo hata leo nikikusimulia hapa huwezi ukaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sikuwa hivi. Leo hata unaponiona nina nguvu na uwezo wa kuhubiri hivi, Mungu kuna mahali amenitoa. Kwa hiyo hata wewe ili akutoe mahali akutengeneze, ni lazima ukubali. Haleluya.
Amen.
Ibada ya leo nimeifurahia mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunaelekea mwisho wa ibada yetu. Pengine kuna mtu anatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unatamani ndani ya moyo wako kwamba leo na ubadilishe ufanyike kuwa kiumbe kipya. Nyosha mkono mahali ulipo, wahudumu watakuleta mahali hapa. Oh. Nyosha tu, wala usiogope. Asante Yesu. Ninaona kuna watu wawili wahudumu. Nataka leo Mungu akafanye jambo. Unapompokea Yesu ukiwa kijana, Biblia inasema mmoja anapompokea Yesu, malaika mbinguni wanafanya sherehe. Rabasha raba
Nakwambia uone kwangu mtoto. Haya, ngoja sasa nikuonyeshe show.
rika rabashaka. Mama mchungaji, sogea. Nataka tuwaombea hawa watu. Wahudumu mkae vizuri, kwa sababu tunapokuwa tunamuita Mungu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa, hebu naomba tusimame wote. Unajua mtu anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, malaika mbinguni wanafanya sherehe. Basi nyinyi wawili mlioko hapa, nyosheni mikono yenu juu. Mtanifuatisha maneno haya nitakayokuwa nikiyaongea. Nyosha tu mikono yako yote miwili. Sema, Bwana Yesu, tumekuja mbele zako.
Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, sisi ni wenye dhambi, tunaomba tusamehe.
Sisi ni wenye dhambi. Tunaomba utusamehe. Futa majina yetu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa majina yetu kwenye kitabu cha hukumu, andika kwenye kitabu cha uzima.
Andika kwenye kitabu cha uzima. E Yesu, tusamehe.
Ee Yesu, tusamehe.
E Yesu, tunakushukuru kwa maana umetusamehe.
Ee Yesu, tunakushukuru kwa maana umetusamehe.
Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Basi tulia hivyo, nataka nikakuombee. Nataka nimuite Mungu ipite operation ndani yako. Yesu Kristo, by power, by force. Ninakuita majira haya. Watoto wako Mungu wako mbele zako, wamekukubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninang'oa roho za mapepo, roho za magonjwa zingine zilizokaa kwenye nywele, ninazing'oa masaa haya, na zilizokamata kwenye mishipa ya damu ili hao wanakunywa pombe na kuvuta sigara, ninazikomesha. I command. Yesu Kristo, achilia operation, operation itembee masaa haya sasa. Yesu shuka, Yesu Kristo by power, ninaita nguvu zako, ninakuita Elishadai, tamaraki masaa haya. Oh, raba shakataka reke moria basika robo shakataka linda robo sheke raba baba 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 raka sakata raka sakata rianda riabosika rinamoria basakata. Haya, achilia, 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 ng'oka, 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 mapepo ya kuzimu, mapepo ya kuzimu haya, achia, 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 mapepo ya kuzimu haya, ng'oka, ninaita nguvu itembee, moto wake, moto, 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 haya, shuka Yesu Kristo, sakata rinamoria basaka rekebora basaka.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ramoshikata.
Kwa jina la Yesu.
Rikaraba.
Kwa jina la Yesu.
Rakaboya. Rabashakata.
Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Rabashaka.
Kwa jina la Yesu.
Rabashaka.
Kwa jina la Yesu.
Rabashaka.
Kwa jina la Yesu.
Rabashaka. Achilia, achilia.
Kwa jina la Yesu.
Toka, mwachie.
Kwa jina la Yesu.
Ninakuamuru ewe pepo kuzimu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe pepo.
Kwa jina la Yesu.
Haya ng'oka, haya ng'oka, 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 ng'oka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninatuma moto, moto utembee, moto utembee, moto utembee, moto utembee, moto utembee, moto.
Umetokea wapi? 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 Umetokea wapi?
Haya moto.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Moto utembee.
Moto, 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 moto.
Moto utembee. Moto. Oh, moto. Moto. Moto.
Kwa jina la Yesu. Haya. Aga, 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 aga kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Aga kwa jina la Yesu.
Ninang'oa roho ya mapepo.
Aga kwa jina la Yesu. Toka ndani ya mwili huu.
Ninang'oa roho ya mapepo.
Toka ndani ya mwili huu.
Nang'oa.
Toka ndani ya mwili huu.
Wewe kuzimu.
Toka ndani ya mwili huu. Toka ndani ya mwili huu.
Mwachilie. Mwachilie. Haya, mwachilie.
Wewe sina pepo.
Mwachilie.
Achia.
Mwachilie.
Achia mwili huu.
Katika jina la Yesu.
Achia ndani ya mwili huu.
Katika jina la Yesu.
Achia ndani ya mwili huu.
Katika jina la Yesu.
Achia ndani ya mwili huu.
Mwachilie.
Achia ndani ya mwili huu. Kwa jina la Yesu.
Mwachilie.
Achia.
Mwachilie.
Achia.
Katika jina la Yesu. Asante Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Asante Mfalme. Asante Mshadai.
Katika jina la Yesu. Ewe pepo huna nafasi.
Asante Mfalme.
Ewe pepo huna nafasi.
Katika jina la Yesu.
Kumpokea Yesu imekuwa baraka sana.
Katika
Kwa hiyo tuna kila jambo la kumshukuru Mungu katika hili. Acha nishukuru Baba, tunakushukuru kwa sababu ni mwema, hakuna Mungu aliye kama wewe. Umetenda mambo makubwa na ya ajabu, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Basi karibu kiongozi wa ibada, uendelee na yale yaliyosalia. Amen. Amen.
tumshangilie Bwana, makofi na vigelegele kwa Yesu. Amen. Basi wakati huu kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya uponyaji. Kweli Mungu anamtumia mtumishi wake mchungaji. Kwa kweli Mungu akubariki sana mchungaji.
Tolea Mungu matoleo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu watoto wako tunapoenda kunyosha mikono na kukutolea matoleo. Bariki kila mmoja mmoja atakayeenda kunyosha mkono wake na kukutolea. Bariki vyombo vyao vya unga sije vikapungua, ukaongezee Bwana. Ninamkemea yule adui alaye mazao yao na pesa zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wasiwe kama wale wanaoweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka, wakiweka pesa zao zinapitiliza chini. Mungu ukawabariki, ukawainue katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Udo adịghị ya, ee, ezi nna m o. O mere ọrịa ezi nna m o, ka m jụọ gị, mụnwa bụ adaeze, si ka m jụkenu gị eze, a na-ama aka ekpe na nka, a na-ama aka ekpe na nka, legodu ka isi ama aka ekpe na nka. Nna m, ọ bụ gịnị mere gị o? Ebee ka obi Chukwu nyere gị o jebezi?